Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia.
Naam, ndugu mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe tena kwa wakati mwingine ambapo tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu katika mchakato wa mwisho kabisa, mchakato wa saa 11. Na sasa tumefika somo namba 37 lenye kichwa kinachosema zawadi kuu ambayo haijawahi kutolewa. Zawadi kuu ambayo haijawahi kutolewa. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio kichwa cha somo namba 37 ambacho tutaendelea nacho. Tutakuwa tukichambua hiyo zawadi ni nini hiyo, Na kwa nini ni kuu, na kwa nini haikuwahi kutolewa. Je, haikuwahi kutolewa sawa. Je, sasa hivi imeshatolewa? Kwa hiyo tutakuwa tukiangalia zawadi hiyo ni nini. Kwa hiyo nikukaribishe tu mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki, uwe nasi ili tuende tukaone nini kimeandaliwa ndani na kinawezaje kutusaidia katika safari yetu ya kuhama katika sayari dunia. Mwenyekiti wako ni Mwinjilisti Kadebuye hapa na nipo na Profesa Paul hapa ambaye atakuwa mnenaji katika somo hili namba 37. Nikukumbushe tu kwamba katika Ezekieli 3:18 tunakumbushwa kwamba tunatakiwa kusema ukweli kama ulivyo ili kunawa mikono au kujiokoa roho zetu, kwani tusipousema damu za watu zitadaiwa mikononi mwetu. Lakini nikukumbushe katika Mathayo 20 fungu la 6 na la 7 kwamba tunadili na mchakato wa saa 11. Sisi ni watendakazi wa mwisho katika shamba la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kupoteza wakati, Profesa Paul, karibu katika wakati huu. Msalimie ndugu mtazamaji na baada ya hapo tuanze somo letu rasmi. Karibu sana.
Wapendwa, habari ya jioni.
Ni njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo au mfululizo wa masomo yetu mbalimbali. Wewe linalokufaa chukua, ambalo unaona kwamba ni gumugumu liache, lakini nitaendelea kuleta mengi mengi. Hii kwa mfano nitakuwa na approach kutoka engo tofauti tofauti, angalau hata yule mzito wa kuelewa aweze kunielewa.
Amina.
Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Basi tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunaomba utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya. Bwana, tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, 3 portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya bila kuogopa wala kupamba pamba, tukatoe ukweli kama ulivyo na tuache Mungu aweze, tukuachie wewe uone ni jinsi gani utafikisha kwa watu. Katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Amina. Naam, ni zawadi kuu ambayo haijawahi kutolewa. Karibu sana Dr. Paul unapoendelea na somo hili.
Asante. Wapenzi wapendwa, habari ya jioni. Naweza mkaniona ni mkali sana, lakini sio mkali sana.
Njema tena.
Nasikitika kuona kwamba watu wanaenda kupotea, lakini hawajijui kwamba wanaenda kupotea. Kwa sababu gani? Wanathiolojia pamoja na viongozi walishaondoa ufunguo wa nini? Ufunguo wa maarifa.
Mwenyekiti wangu, naomba unisomee fungu la maandiko kutoka katika Yohana 3:16.
Na fungu la maandiko katika kitabu hicho linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hiyo ni Yohana 3:16.
Nadhani baada ya hili somo itabidi nilete masomo mfululizo takriban matatu au manne juu ya nani, juu ya ubatizo. Maana watu wanadhani kwamba kama anakataa Utatu Mtakatifu na ubatizo, je, hatubatizi kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu? Hapana. Hiyo ni Trinitarian Baptism Formula ya Vatikani, ambapo watu takriban zaidi ya milioni 100 walimwaga damu yao kwa sababu ya kupinga utatu na ubatizo wa utatu. Sisi tunasema kwamba Eliya anavirejesha vyote.
Amina.
Eliya anavirejesha vyote.
Vyote.
The third Elijah lazima afanye matengenezo yote ili aweze kukamilika kati ya 144,000 waweze kutangaza ujumbe huu katika mvua za masika kwa kishindo.
Amina.
Utangulizi anasema akiweka kando vazi lake la utawala na taji ya kifalme, The Desire of Ages ukurasa wa 22 na 23. Kwa hiari alitoa asili ya mwanadamu. Ilikuwa ni tendo lake mwenyewe na kwa ukubali wake. Signs of the Times, January 20, 1890. Angalia pia Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 702. Alijishusha mwenyewe na kutwaa mwili wa kufa juu yake. Signs of the Times, Septemba 4, 1900. Leo tutajadili juu ya zawadi kuu ambayo haijawahi kutolewa na mtu yeyote. Aidha, zawadi hii ilitolewa na Mungu Baba na mwanawe. Simulizi yetu leo ni juu ya upendo, upendo mkuu ambao unaweza kuoneshwa, yaani upendo mkuu ambao unaweza kuoneshwa kwa mwanadamu.
Amina.
Lakini namna gani tunaweza kuonesha upendo, au ni picha gani ya upendo inaweza kueleweka kwetu? Leo nitajaribu kufungua dirisha dogo ili uone huu upendo mkuu. Nitatumia lugha nyepesi ya mtoto wa darasa la kwanza. Mahali pengine huenda nimetumia maneno mazito, lakini leo nitatumia mepesi.
Amina.
Chukua picha ya mtoto mchanga na upendo alio nao kwa mama. Biblia hutuambia kuwa Mungu ni upendo, lakini tunahitaji kufahamu hilo. Ninadhani Mungu ametupatia ndoa na kuzaa mtoto ili tuweze kufahamu jambo hili nyeti la upendo wake mkuu wa kina kwetu. Mama akibeba mtoto wake mchanga na hisia alizo nazo ni mfano unaoweza kuamsha hisia zetu kwenye upendo wake. Vile vile hisia za wanandoa ni mfano mzuri wa kueleza upendo. Mtoto ameshuka kwenye mikono ya mama yake, anarushwa huko juu alafu anadakwa. Mtoto hana wasiwasi kwamba huyu mama ataniachia nianguke. Huo ndio upendo.
Amina.
Upendo lazima uoneshwe. Kwa hiyo upendo lazima uwe na mtu fulani wa kupenda. Mungu alitaka kutuonyesha sisi ni namna gani upendo wake ni mkuu.
Amina.
Anatutaka tufahamu. Anasema, na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Yohana 17 mstari wa 3. Tunahitaji kuona ukuu wa upendo wake. Simulizi yetu inatuchukua nyuma kabisa hapo mwanzo. Bahati mbaya hatuna viwakilishi vyovyote vya kweli vya mwanzo au mbingu. Hata hivyo tutajaribu kusimulia hicho tunachoweza. Biblia hutuambia sisi kuwa hapo mwanzo kulikuwako neno. Neno alikuwako kwa Mungu, Yohana 1:1. Huu ni ufafanuzi uliovuviwa wa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Anatuambia kuwa kulikuwa na neno kwa Mungu, yaani Mungu Baba na neno. Namna anasema Yesu, na walikuwa katika ushirika wa upendo kamili tangu milele. Walikuwa wamekuwa pamoja tangu milele katika ushirika wa upendo. Upendo wao ulikuwa kamili, kama tulivyosema kuwa upendo lazima uwe na mtu wa kupenda. Hata ungesema ni watoto mapacha, si ndio? Asema kuna nini? Kuna mkubwa anaitwaje? Kurwa na Doto, si ndio?
Yes.
Upendo wao ulikuwa upendo wa milele na hatuwezi kufahamu kikamilifu. Wakati ulifika ambapo Baba na Mwana waliamua kushiriki upendo wao kwa kuumba rafiki. Ulikuwa ni wakati wa kusisimua. Waliwaumba malaika kwanza. Nyumbani kwao ilikuwa ni mbinguni, na kila mmoja alikuwa na furaha katika upendo. Furaha ingeendelea kuwepo kadri ambavyo viumbe walioumbwa wangeendelea kuwa watiifu kwa mapenzi ya Mungu aliyewaumba. Hii ilikuwa muhimu, lakini namna gani kama baadhi wangeamua kutotii? Je, furaha ingepotea milele? Lakini Baba na Yesu walikuwa wamefanya makubaliano kwamba wangetoa kafara kuu kati yao kama dhambi ingeingia katika uumbaji wao. Dhambi ni uasi wa sheria kulingana na Yohana wa kwanza 3:4, na ndiyo ufafanuzi wake. Hata hivyo, hapo ingekuwa kama malaika yeyote angetenda nje ya mapenzi aliyoweka Mungu. Kwa hiyo kuna agano au makubaliano, niwaambia kwamba agano la milele ambayo tayari yalikuwa yamewekwa. Kama viumbe wake wangevunja sheria ya Mungu, ni uzima wa mmoja wao ungeweza kulipa adhabu.
Amina.
Ni mmoja tu aliye mkuu zaidi ya sheria angeweza kulipa uvunjaji wake. Yaani tunasema koevo. Koevo ni ambavyo havikuumbwa ndio vingeweza kumkomboa awe malaika au mwanadamu. Ni kafara gani kuu angeifanya kama dhambi ingetokea? Ni nini hiki walichokubaliana? Tafakari mfano huu wa watoto mapacha. Hebu fikiri kuwa walikuwa pamoja milele. Ni namna gani ingeumiza kumpoteza mwenzie ambaye daima alimjua ili kubadilishwa katika umbile jingine na wasingefanana tena. Yaani baba na mwana. Copyright, yani wanatofautiana kidogo tu.
Yes.
Sasa mbuzi, tungesema kama sisi wanadamu, mbuzi wanaenda kula mahindi ya inabidi uende kuwafia. Ina maana huyu mwanadamu abadilika awe nini? Mbuzi.
Mbuzi.
Kwa hiyo Mungu akabadilika akawa nani? Mwanadamu. Kumbuka hawa ni mapacha, si hasara kubwa mno Kumbuka kuwa walikuwa wamekuwa pamoja, kushirikiana, kucheka na kufanya kazi pamoja.
Sana.
Hiyo inaumizaje kwa anayebaki? Je, inaumizaje kwa anayekufa? Maumivu hayo hayawezi kuelezeka. Angalau kwa juujuu, aliyefiwa na mumewe au mkewe anaweza kuwa na hisia za hayo maumivu. Mara nyingi mimi nimeenda kwenye misiba ya watu waliofiwa na wake zao, wanawaambia pole, nakusema lakini ni pole ya mdomoni, maana mimi sijafiwa nikajua pinchi, nikijua mkuki unavyoumiza. Ili kutoa kafara, Yesu alilazimika kuacha mbingu na kuwa mwanadamu. Tunaambiwa kuwa kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation kulikamilisha hili, na hata tujifunze namna gani hapa duniani hatutaweza kupambanua upendo huu wa kina. Hivyo Yesu alilazimika kuacha mbingu na fahari yake yote. Alikuja kuishi kati ya wanadamu na akawa mwanadamu. Je, tunaweza kufahamu Yesu akibadilika kutoka kuwa Mungu mkuu, Mwenyezi Mungu, ili kuwa mtoto mchanga anayetegemea msaada? Hii ndiyo sehemu ya tumaini la vizazi vyote, tumaini la mataifa yote. Sio hivyo tu, pia alizaliwa katika sehemu ambayo wanyama wanaishi, yani kwenye hori la ng'ombe, lakini upendo ulikuwepo pale, na Mungu alikuwa anaonesha upendo wa kutoa zawadi kuu ambayo ilikuwa bado haijatolewa, yani kuzaliwa katika sura nyingine kwa mwana wa Mungu. Angalia Yesu akizaliwa maskini wakati ambapo angekuwa amezaliwa kama mfalme wa dunia. Mwangalia akiwa na njaa jangwani kwa ajili yetu, akistahimili majaribu. Unadhani mawe hayakufanana na mikate kwa Mwokozi wetu aliyekuwa karibu na kufa kwa njaa? Kumbuka alikuwa hajala kwa siku 40. Roho alikuwa anamuongoza Yesu ili kuthibitisha ulinzi wa Baba kwake.
Yesu alijua kuwa angemtumainia Baba hata kwa maisha yake, kwamba Mungu asingemwacha kufa mpaka amekamilisha utume wake. Mtazame anapoomba pale Getsemani, ambapo dhambi za dunia yote ziliwekwa juu yake. Mtazame anapohukumiwa na taifa lake kama mwongo, na hawakuwa tayari kuamini kuwa ndiye aliyetumwa kuwaokoa. Alipigwa kusudi tusije tukafa milele. Yeye aliyevaa taji kama mfalme wa ulimwengu anavalishwa taji ya miiba kwenye kichwa chake kitakatifu. Alikuwa ameumba miti mizuri mikubwa hapa duniani, lakini sasa yeye aliyekuwa na nguvu anaanguka na hawezi kubeba msalaba wake. Ng'one anavyoruhusu misumari kupenya katika mikono yake. Ni kwa sababu ya dhambi zetu. Ndiyo, dhambi zetu zilimchoma Mwokozi wetu. Mwangalie anavyokufa msalabani wakati waliomchukia wanasimama wakimtazama, na mwisho alikufa. Lakini kwa upendo wake na mauti yake ametuweka huru.
Amina.
Alitupatia uzima, alituweka huru kutoka utumwani, alishinda mauti na kifo kwa ajili yetu. Lakini kwa nini mateso haya yote? Je, kuvunja sheria ya Mungu ni hatari kiasi hicho? Lakini hata hii siyo kafara yote ambayo Baba na Yesu walilipa. Alikuwa anashughulikia ukombozi wetu. Kuna zaidi. Yesu aliacha mbingu na kuja duniani ili kuteseka na kufa kusudi mwanadamu asije kufa mauti ya milele kwa sababu ya dhambi. Unaona? Ni uzima wa Mungu pekee ndiyo ungelipa adhabu ya milele. Kumbuka tuliongea juu ya upendo wao wa kuwa pamoja katika milele iliyopita. Naam, upendo kamili. Kila kitu chenye uhai kinataka mtu fulani kama chenyewe kuwa na furaha kamili. Imethibitishwa kuwa Adamu alihisi upweke mpaka Mungu alipomuumba Eva. Unajua, sio kwamba Adamu hakuwa na yeyote wa kuwa pamoja naye. Kulikuwepo na malaika, Yesu na kadhalika. Lakini maandiko hudhihirisha kuwa kiumbe mwenye utashi anahitaji mwenzake anayefanana naye ili kuwa na ushirika naye.
Amina.
Kila kiumbe anahitaji kuwa na mmoja mwenye asili ile ile. Yaani bwana ndege anahitaji kuwa na mama ndege, bwana simba na mama simba, bwana mbweha na mama mbweha, bwana paa na mama paa, na kadhalika na kadhalika. Lakini sasa Yesu atakuwa mwanadamu milele na sio tena kama alivyokuwa kabla hajaja duniani. Kabla hajaja duniani alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini hiyo haipo tena. Yaani ile jozi, ile pea, tungesema baba na mwana, copyright wanatofautiana kidogo, imefutika na baki Mungu peke yake, na hapa yuko anayefanana na wanadamu. Ndiyo maana tunaita mauti ya nini? Ya milele. Sio rahisi kwetu kutafakari, lakini Baba na Yesu walitoa kitu fulani walichoshiriki pamoja milele. Ubinadamu wa Kristo ni ahadi kwetu milele na daima, kadri tunapoangalia kwenye kiti cha enzi na kuona Yesu amebeba ubinadamu, tutajua kuwa ni ahadi yao kwamba Mungu anafurahi na kuridhika na kafara walioifanya. Kamwe hawatabadilisha mawazo yao. Hii ni kafara isiyo na kifani, lakini kwa kumtoa Yesu, Baba alimtoa kwetu milele, na ndiyo maana naita mauti ya milele. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, sio kwa muda, lakini alimtoa Yesu kwa jamii ya wanadamu milele. Mimi ni wake mpendwa wangu, naye ni wangu. Wimbo 6:3. Asante Mungu kwa kumtoa kwetu Yesu. Mungu alitoa kwetu zawadi kuu ambayo haijawahi kutolewa. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga. Yakobo 1:17. Kina zaidi katika kafara ya Baba na Mwana na kuzaliwa katika sura nyingine. Ndiyo maana mimi naita hii kafara ya wapi? Ya mbinguni, incarnation, kwamba Mungu alifanyika nini? Mwanadamu. Kuna kitu alichokipoteza, yaani alitenga uungu na ubinadamu.
Na ndio maana kuna tofauti kati ya Holy Spirit na Holy Ghost, na nimekuwa naeleza hivi vitu.
Holy
Hapo mwanzo kulikuwako neno, neno alikuwako kwa Mungu, Yohana 1:1.
Mungu.
Upendo usio na kifani ulionyeshwa na wawili, Baba na Yesu au Mungu, Baba na Neno, Yesu, na walikuwa katika ushirika na upendo kamili milele. Kristo alikuwa Mungu kimsingi, huyo ni Mama White. Kristo alikuwa Mungu kimsingi na katika upeo wa juu alikuwa pamoja na Mungu tangu milele yote, Mungu juu ya yote, mwenye heri milele na milele.
Kimsingi. Juu.
Review and Herald Aprili 5, 1996 aya ya 6. Bwana Yesu Kristo mwana wa kimungu wa Mungu alikuwepo tangu milele, nafsi tofauti na bado umoja pamoja na Baba. Review and Herald Aprili 5, 1996 aya ya 7. Tangu milele kulikuwepo na umoja kamili kati ya Baba na Mwana. Walikuwa wawili, bado walipungua kidogo tu katika kulandana. Wawili katika nafsi au individuality, bado umoja katika roho, moyo na tabia. The Youth is Instructor, Desemba 16, 1897 aya ya 5. Yaani kabla ya kafara
Mm.
ungali muona Baba na Mwana, ilikuwa tofauti kidogo sana. Yani mahali pengine ile jua alikuwa anasema kwamba Baba alikuwa mrefu kidogo tu kiasi kwamba Yesu alikuwa akienda katika sayari zingine, wale viumbe wanachanganyikiwa, maana wanashindwa kuelewa huyu ni Baba au huyu ni Mwana, lakini walikuwa wamepewa amri wamwabudu. Kwa hiyo walikuwa na waabudu tu, lakini kwa kifo cha msalabani, ni rahisi akishaenda huko leta hata kama anafanana, anasema leta nini mikono yako, anaona alama za misumari, wanasema huyu ni nani?
Mm.
Ni Mwana.
Okay.
Anasema kama Kristo aliumba vitu vyote, alikuwepo kabla ya vitu vyote, yani coeval, yani hawa ambao hawaumbwi ndiye aliyeumba na wakati. Kwa hiyo sijui ukasema kwamba wakati ulikuwepo, wakati haukuwepo, yani yeye ndiyo aliyeumba hata wakati. Anasema kwamba maneno yanayosema kuhusiana na hili yana uzito sana kiasi kwamba hakuna anayetakiwa kuachwa katika wasiwasi. Kristo alikuwa Mungu kimsingi na katika upeo wa juu, yani God in the highest sense. Alikuwa pamoja na Mungu tangu milele yote, Mungu juu ya yote, mwenye heri milele na milele. Bwana Yesu Kristo mwana wa kimungu wa Mungu alikuwepo tangu milele, nafsi tofauti na bado umoja pamoja na Baba. Alikuwa ni utukufu unaoshinda wote au vyote mbinguni. Alikuwa ni amiri wa viumbe wenye utashi mbinguni, na ibada ya sifa ya malaika ilipokelewa naye kama haki yake. Selected Messages Volume 1 kurasa 247. Huo ni ufafanuzi wa Yohana 1:1 na Mwanzo 1 ambapo husema hapo mwanzo walikuwepo Baba na Mwana katika umoja. Naweza kuongezea na Zekaria 6 mstari wa 13 na Zekaria 13 mstari wa 7 kwamba tangu mwanzo walikuwepo nani?
Mm.
Baba na Mwana.
Mm.
Alafu ninyi wana utatu mnaanza kusema eti Baba na Mwana Roho Mtakatifu mmoja wa nafsi hai tatu za milele. Uongo. Walikuwa na upendo kamili. Yesu alisema juu ya Baba yake mpendwa, Baba yangu ni mkuu kuliko mimi, Yohana 14:28. Na Baba akimtazama Yesu husema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu, Waebrania 1:6. Ni namna gani wanavyopendana! Kwa sababu ya kafara yao, Baba na Yesu hawako tena na asili moja.
Mm.
Sifa za kiasili za Mungu ni kuwa na enzi zote, kujua yote na kuwa kila mahali kwa njia ya mwakilishi wake Roho Mtakatifu.
Mm. Mm.
Yaani Mungu ana uwezo usio na kikomo, anajua mambo yote na yuko kila mahali kwa nyakati zote. Hizi ndizo sifa za kiasili za Mungu. Ni Mungu peke yake anayeweza kuzidhihirisha sifa kama hizo. Za Kristo zilizingwa na ubinadamu au zilifungwa. Kwa hiyo anaishi milele kama nani? Mwanadamu. Hicho wana utatu hawakijui. Biblia huita asili ya Yesu kabla ya kuwa mwanadamu namna ya Mungu. Maana yake alikuwa ni Mungu. Wa Filipi 2:6. Hizi nguvu za kimungu Kristo alizimwaga chini, na uweka chini uhai wangu nami nautwaa.
Na utoa tena, sio kumiliki, na utoa ili kufanya nini? Kuwagawia, maana ni mirathi nilisha andika kwamba apewe fulani na fulani, wote waliompokea anawapa uwezo kwa nini? Wana. Anasema Kristo alizimwaga chini wakati alipokuja hapa duniani kama mwanadamu. Hii ndiyo ilikuwa kafara yake isiyo na kifani alipozaliwa katika sura nyingine. Njia moja ya kueleza kuwa Yesu alimwaga sifa hizi milele ni kwamba kwa kubeba ubinadamu hawezi kuwa kila mahali tena. Yesu aliacha nguvu hizi zote alipochagua kuwa mwanadamu. Ndiyo maana anasema akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingeweza kuwa kila mahali, kila sehemu binafsi. Manuscript Releases Volume 14 kurasa wa 23 aya ya 3. Kadiri ambavyo Kristo anabeba ubinadamu, basi amezingwa, yani ana mipaka. Sifa zake za kiasili zimewekewa mipaka. Ndiyo, bado Kristo alitoa kafara isiyokuwa na kina kwa ajili ya wokovu wetu. Hii ilisukumwa na agano ambalo yeye na Baba yake walilifanya. Ndiyo maana linaitwa agano la milele. Kafara na kitu muhimu walichotimiza kitakuwa cha milele. Agano lao la kafara lilifahamu kuwa kwa kutoa uzima ulio mkuu zaidi kuliko sheria, ndipo mwanadamu angeweza kukombolewa kutoka katika uvunjaji wa sheria.
Amina.
Katika Biblia hata sheria yenyewe inaitwa agano, Kutoka 34 mstari wa 23. Yaani amri kumi huitwa agano au ahadi. Ina maana kwamba mmoja wao alikuwa analazimika kutoa uzima wake katika mpango wa wokovu. Na anasema maana agano la urithi lilipo, huyu ni Paulo anatuambia, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya, yaani muhusia, kulingana na Waebrania 9:16. Na mmoja ambaye angetoa uzima wake kama Maria alivyoambiwa, ataitwa mwana wa Mungu. Lakini namna gani tunaweza kufahamu kwamba ama baba au mwana angeweza kufa? Hapa tunaongelea uungu. Namna gani uungu unaweza kufa? Wakati Kristo aliposulibiwa ilikuwa ni asili yake ya ubinadamu iliyokufa. Uungu hakuzama na kufa, hiyo isingekuwa imewezekana. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 446 aya ya 2. Hivyo ni namna gani tunaweza kufahamu kuwa mwana wa Mungu aliyefanya agano angeweza kufa? Unaona, Kristo hakuwa mwanadamu wakati alipoingia katika agano na Baba katika nyakati za milele iliyopita. Kristo alikuwa katika namna ya Mungu na pia Baba. Hii ilikuwa ndiyo asili yake, asili yake kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Musia kulingana na Waebrania 9:16 alikuwa katika namna ya Mungu aliposhikana mikono na Baba yake baada ya kuingia agano naye. Wakati Yesu alipokuwa mwanadamu, wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, uwepo wake katika namna ya Mungu ulikoma kuwepo milele. Tunajuaje? Kwa sababu Kristo atabeba ubinadamu milele. Hiyo ndiyo ahadi ya Mungu kwetu ya agano la milele. Katika enzi zote zisizokoma za umilele, tutakapokizunguka kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo, tutamwona Mungu daima mwenye enzi zote, mwenye kujua yote na aliyepo kila mahali, pamoja na Yesu akiwa amebeba asili ya ubinadamu, alama za misumari kwenye mikono. Hii imetimiza kiwango kilichopangwa kama kafara, yani mauti ya milele ya musia. Lazima kiwepo kitu cha milele kwa kafara iliyofanywa ili kumkomboa mwanadamu kutoka katika uasi wa sheria. Unaona, adhabu ya uasi wa sheria ya Mungu ilikuwa ni mauti ya milele, mauti itakayodumu milele, ambamo kutoka katika hiyo halitakuwepo tumaini la ufufuo. Hiki ndicho tulikuwa tunawiwa na ambacho Yesu alilazimika kulipa, yaani Kristo kwa kuachilia mbali namna ya Mungu anaridhisha matakwa ya mauti ya milele. Bado hii kwa ujumla haikujumuisha mateso yake yote kwa ajili yetu. Hapa kuna nukuu ya ajabu.
Anasema kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine alikuwa amefikia kiwango kilichopangwa kama kafara, lakini sio kama kombozi.
Mkombozi.
Manuscript Releases Volume 12 kurasa 409 aya ya kwanza. Ingawa alikuwa ametimiza masharti ya kuwa mkombozi, yaani mauti ya milele katika kuwa na namna ya Mungu, yaani kwamba hatafufuliwa tena, alikuwa bado ana kazi nyingine ya kumaliza. Bado kulikuwa na maumivu ya uasi wa sheria ambayo lazima ayastahimili, ambapo nafsi yake ingekuwa dhabihu kwa dhambi zote za wanadamu kuwekwa juu yake. Hii ingejumuisha kudhalilishwa kwake, kufanyiwa ukatili, mauti ya kikatili msalabani, uzoefu wa kutendwa vibaya, yaani yote haya lazima ayapitie.
Mm.
Haya ndiyo mdhambi ambaye hatakombolewa lazima yapitie siku ya hukumu.
Mm.
Haya ndiyo Kristo alipitia ili kulipa adhabu yetu, yaani mateso na adhabu ya milele. Hapa hatuongelei kuteseka motoni milele, bali matokeo ya dhambi ambapo ni mauti ya milele, mauti ambayo hakuna tumaini la ufufuo kama Biblia inavyosema katika Ufunuo, yaani mauti ya pili, Ufunuo 20 mstari wa 14. Hebu tafakari tena kwa muda juu ya agano ambapo Baba na Mwana walishikana mikono. Katika Biblia haya makubaliano au agano pia yanaitwa agano la milele, na kwa dhahiri ni ahadi iliyotolewa kwa Ibrahimu na jamii yote ya wanadamu. Imefunuliwa katika amri kumi au ahadi kumi zilizotolewa kwa masharti ya utii. Katika Biblia yote agano zima liko katika ahadi. Ahadi ilitolewa kwanza katika bustani ya Edeni ambapo Mungu aliahidi kutuma uzao wa mwanamke, Mwanzo 3:15, ambao ungekiponda kichwa cha Shetani. Ndiyo, katika agano la milele mbingu ziliahidi kututumia sisi Yesu, yaani tumaini la vizazi vyote, tumaini la mataifa yote, ili kutimiza ahadi hata kama ingekuwa kwa gharama isiyo na kifani, kwa tendo la maumivu. Yesu angekuja duniani kwetu. Hii nukuu inatoka katika Uvuvio juu ya kuzaliwa katika sura nyingine. Anasema kwamba wakati Yesu alipokuja duniani kama mwanadamu, alitoa uzima wake wa kimungu pamoja na nguvu zake za kimungu, yaani enzi zote, kujua yote na kuwa kila mahali kwa wakati mmoja, ili apate kutuokoa sisi, apate kutuokoa sisi ili tupate kupokea uzima wake wa milele.
Mm.
Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe, ili tusiangamie, lakini tuweze kupata uzima wa milele.
Mm.
Yohana 3:16. Sikiliza hii nukuu kutoka katika kitabu cha Ajabu juu ya maisha ya Yesu, The Desire of Ages. Hasema hakupumzika katika kuwa na nguvu za Mwenyezi. Hakuwa kama mkuu wa dunia na bahari na anga. Alipumzika kwa utulivu. Nguvu hiyo alikuwa ameweka chini, na anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe.
Mm.
Yohana 3:30. Aliamini katika uwezo wa Baba. Ilikuwa ni katika imani, yaani imani katika upendo wa Mungu na utunzaji, ndimo Yesu alipotulia na nguvu ya neno lile ambalo lilituliza dhoruba. Ilikuwa nguvu ya Mungu. The Desire of Ages ukurasa 335 aya ya kwanza. Nguvu hiyo ilikuwa sio iliyorithiwa ndani yake. Nguvu kama hiyo alikuwa tayari ameshaiweka chini, ameshaivua. Nakumbuka wakati wanavuka nani bahari, alafu mtungu unasukasukwa na nani na mawimbi.
Mm.
Alilala ametulia mpaka wanafunzi wanasema vipi? Anasema ile nguvu ya kutuliza bahari na nini yote alikuwa ameweka chini. Kwa hiyo alikuwa subject, alikuwa anaweza kukabiliana na nini na shida kama mwanadamu. Kama Yesu angekuwa na enzi zote, kujua yote na kuwa kila mahali kwa wakati mmoja, isingekuwa rahisi kwake kutembea kwa imani. Kama angekuwa bado anavyo, anatembeaje tena kwa imani? Ninaamini tutajua haya siku kwa siku kadri tunavyosonga mbele. Tumeanza haya masomo, hamtanielewa wengine.
Mm.
Nivyo kama mpaka nifike masomo 100 mtanielewa.
Amina.
Imani ni kitu ambacho tunatakiwa kujifunza namna ya kutembea. Nguvu ambayo imetolewa kwetu ili kutembea kwa imani katika kipindi cha mwisho cha ujumbe wa malaika watatu huhitimishwa kwa maneno: hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Ufunuo 14:12. Yesu alitembea kwa imani hapa duniani na tunaona katika nukuu hii kwamba alitulia katika upendo wa Baba na utunzaji. Ninaamini kwamba imani ni tabia tunayopewa ili kufanyia kazi kile tunachoamini, hasa kwa wale watakaoishinda mwisho wa wakati. Yesu alitulia katika mikono ya Mungu na kutumaini kiasi kwamba alisema maneno ya kutuliza dhoruba akimtegemea Baba yake na dhoruba ikatulia.
Amina.
Nguvu iliyotuliza dhoruba ni nguvu ya Mungu, haikuwa ndani yake mwenyewe. Yesu alifanya miujiza mingi katika Agano Jipya na hata Agano la Kale. Yote hiyo ilifanywa na Roho Mtakatifu kwa usaidizi wa malaika. Daima Yesu alijua kilichokuwa ndani ya watu, lakini alisema kuwa hakuna mtu ajuaye siku wala saa ya kuja kwa mwana wa Adamu, hata malaika asipokuwa Baba yake. Hiyo ina maana kuwa uwezo wa kujua yote alikuwa tayari ameshaweka chini. Sio hivyo tu, mfalme wa Shamu aliwauliza watumishi wake juu ya nani msaliti anayetoa siri za mfalme, hata zile alizoongea sirini katika chumba chake kwa mfalme wa Israeli. Na mtumishi wake akajibu kuwa ni Elisha nabii ambaye hutoa siri hizo na wala sio watumishi wake. Angalia Wafalme wa Pili sura ya 6. Hatudhani kuwa Elisha anajua yote isipokuwa Roho wa Mungu ndiye anayejua siri zote. Ndivyo na Yesu alivyo na mipaka huko mbinguni, lakini kupitia Roho wake anajua yote. Tunatakiwa kukua katika imani ili Roho wake atutumie kujua siri. Na Yesu alivyokuwa katika imani na kuishi maisha ya ushindi wa dhambi.
Amina.
Kuna swali, ni wapi nguvu zote za kimungu za Kristo zilikwenda kipindi alipokuwa mwanadamu? Kwa ghafla isingewezekana enzi zote kupotea kutoka katika ulimwengu. Hebu tuangalie kwa karibu sana kile kilichoahidiwa katika agano. Hii ni ajabu kabisa na inapatikana katika maandiko, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Wagalatia 3:14. Hili ni agano la milele. Baraka ya Ibrahimu ni agano la milele. Na Paulo anasema kuwa katika agano la milele lililoletwa kwanza kwa Ibrahimu, Mungu alikuwa analitangaza kwa ulimwengu kwamba kupitia hilo mataifa yote yatabarikiwa.
Amina.
Tumeahidiwa kuwa tutapokea ahadi ya Roho. Hebu tuendelee kuangalia hili. Ndiyo, katika agano tumeahidiwa Yesu kama Mwokozi wetu. Maandiko pia husema kwamba tumeahidiwa Roho, kwamba Masihi atakuja duniani kwa njia ya kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation. Tunaona kwamba mitume katika siku ya Pentekoste walipokea utimilizo wa awali wa Roho Mtakatifu ambaye ni ahadi ya agano. Uvuvio unasema, basi agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Yeremia 31 mstari wa 33. Tunajua kuwa pindi Yesu akiandika sheria yake katika mioyo yetu na kuiweka katika fikra zetu na kubadilisha asili yetu na kutufanya washirika wake, ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo tupate kuwa washirika wa tabia ya uungu, tukiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Petro wa pili 1:4. Kwa hiyo ahadi hizi hutufanya kuwa washirika wa asili ya kimungu. Ni ahadi ya Roho Mtakatifu ambaye hupandikiza tabia ya Mungu katika nafsi, na tabia ya Mungu ni utunzaji au utimilizaji wa amri 10 za Mungu.
Yesu alisema katika Luka 24:49, na tazama nawaletea juu yenu ahadi la Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Amina.
Yesu alisema kuwa hii ni ahadi la Baba yangu. Yesu aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingojee ahadi la Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Matendo 1:4 na 5. Hii ni ahadi ya Baba. Kama ukiangalia katika Biblia, Paulo tena anaiita agano, naam, agano la milele kwa Ibrahimu, yaani ahadi. Je, ulijua kuwa ahadi ni Roho Mtakatifu? Lakini ngoja kidogo, nilidhani ahadi ya Baba, agano la milele, ilikuwa ni kututumia sisi Yesu. Ndiyo, hakika kabisa. Kama ukiangalia katika kitabu cha Yohana, wakati akiongelea juu ya kumtuma Roho Mtakatifu, Kristo aliwaambia mitume wake kuwa asingewaacha mitume yatima hapa duniani, asingewaacha bila faraja. Anasema naja kwenu. Hii ni ahadi ya msaidizi au mfariji. Yesu anaahidi kuwa uwepo wake mwenyewe ungekuwepo pamoja nao daima ili kuwafariji katika vizazi vyao vyote.
Amina.
Tazama niko nanyi hata niko pamoja nanyi hadi ukamilifu wa nini?
Wa dahari.
Wa dahari. Hii inawezekanaje? Hapa kuna uvuvio kutoka kwa mjumbe wa Mungu. Akiwa amezingwa na binadamu, Kristo asingeweza kuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kuwa mlisi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulisha nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Hapo tungesema Pepo Mtakatifu au Holy Ghost. Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu kama aliyepo kila mahali. Manuscript Releases Volume 14 kurasa wa 23 aya ya 3. Hapa kuna uwepo wa Kristo. Hakupotea wakati alipokuwa mwanadamu hapa duniani. Unaona, Roho Mtakatifu amevulishwa au kutengwa kutoka katika wasifu wa ubinadamu wa Kristo. Ubinadamu wa Kristo haukuwepo mpaka Kristo alipozaliwa katika sura nyingine. Umesikia jamani? Incarnation sacrifice ndio ilitoa nafsi ya ngapi?
Ya
Ya tatu. Unaposema walikuwepo wote milele zote, wewe unataka kutuchanganya tusishinde dhambi, maana hatutajua zawadi ambayo Kristo alitoa. Neno kuvulishwa humaanisha kumwaga au kutenganisha. Kristo alimwaga mwenyewe wakati alipofanyika mwanadamu. Hii inadhihirishwa katika maandiko, kwa mfano wa Filipi sura ya 2. Lakini Kristo ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kwani kitu cha kushikamana nacho, bali alimwaga mwenyewe utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Wa Filipi 2:6-7. Unaweza kuangalia katika Desire of Ages ukurasa wa 22 aya ya 3.
Amina.
Hii ni sura ya kwanza ya kitabu cha The Desire of Ages. Kristo alikuwa sawa na Mungu na akishiriki enzi zote, lakini ili kuwa Mungu pamoja nasi na akiwa hahesabu binafsi, aliamua kuachilia fahari yote na kushuka chini. Alichagua kuweka chini fimbo ya utawala na kuchukua mavazi ya mtumwa. Ukiangalia Kiyunani utaona kuwa alijinyenyekeza mwenyewe au kuondoa sifa za kiasili na kuwa mwanadamu ili apate kuwa mfano wetu.
Amina.
Asingekuwa mfano wetu wakati akiwa na sifa zake za kiasili, yani enzi zote, kujua yote na kuwa kila mahali. Sasa angeweza kuwa mfano katika imani, katika kushinda majaribu, na anatoa wito kwetu ili tumfuate.
Amina.
Nguvu ambazo Kristo alizimwaga, nguvu zake za kimungu zinatumwa kwetu kama Roho Mtakatifu na ni uwepo binafsi wa Yesu. Anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Ufunuo 3:20. Roho Mtakatifu ni uwepo wa Yesu, nafsi ya kimungu, mshirika wa tatu wa uungu. Roho Mtakatifu, utimizo wa ahadi ya agano iliyofanywa kwetu, na uvuvio huita hii nafsi ya uzima wake.
Katika Biblia huitwa Roho Mtakatifu au Holy Ghost. Ahadi ya Roho. Mjumbe wa Mungu anasema Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa msaidizi au mfariji ambaye angechukua nafasi yake. Huyu mfariji ni Roho Mtakatifu, yani nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi.
Amina.
Review and Herald, Mei 19, 1904, ukurasa wa 42. Mungu ahimidiwe kwa kipawa chake kisichokuwa na kifani. Yesu na Baba walitoa kafara kuu ili tupate kuokolewa. Naam, kafara isiyokuwa na kifani walitoa. Yaani huo ushirika waliokuwa nao wa kuwa na asili ile ile ulitoweka. Baba na Yesu hawana tena asili ile ile. Sawa, bado wote wana upendo usio na kifani kwa kila mmoja, lakini hazina yao imepungua, kwani Baba ataendelea kuwa Mungu mwenye nguvu wakati Kristo ameunganishwa na binadamu. Na hayo ndio tunaita nini? Mauti ya milele. Zawadi ya juu sana njema kuwahi kutolewa. Kulingana na nukuu ya Ellen G. White hapo juu, tunaweza kuangalia mambo kadhaa. Moja, zawadi gani ilikuwa ya juu sana njema? Zawadi ya juu sana ingekuwa umuhimu wa zawadi. Mbili, zawadi ya juu sana njema ilikuwa ipi? Tatu, uwepo wa Injili ulio zaidi ni nini? Mauti ya Kristo msalabani au uzima wake na nafsi vilivyotolewa kwa mwanadamu kwa ajili ya kumhuisha? Nne, nini umuhimu wa Injili, zawadi ya asili ya kimungu ya Roho Mtakatifu au msalaba? Tano, ni kwa uwezo upi tunashinda tabia za kulisi na mazoea kwa uovu na kupokea mvuto wa tabia ya Kristo kwa kanisa? Zawadi yake ya Roho Mtakatifu. Hicho ndicho kitu muhimu kwa Injili.
Amina.
Vinginevyo msalabani, sawa, ametukomboa, lakini unakomboa kuendelea kutenda dhambi. Sharti ya kwanza ile ya mbinguni ya Roho Mtakatifu ipate, na ndio fanya nini? Amekukomboa msalabani.
Amina.
Namba sita, ni tahira tu ndiye angehitimisha kuwa msalaba ulikuwa mkuu zaidi kuliko zawadi ya Roho Mtakatifu, asili ya uungu wa Kristo. Na ndiyo maana anasema kwamba wana utatu wote ni matahira, maana wanasifia msalaba, hata dhambi ya uongo wanashindwa kuishinda. Yaani Utatu Mtakatifu ndio upagani wenyewe nambari moja, au shetani. Kinachohangaisha dunia hii, watu ni waongo, waizi, wazinzi. Kwa nini? Utatu Mtakatifu ndio shina la maasi yote. Saba, kitu muhimu ni tiba, na tiba ndicho kitu muhimu, na hicho ndicho kilitolewa wapi? Kwenye kafara ya mbinguni.
Amina.
Fungu la maandiko anasema Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Matendo 3:26. Tunapoepushwa kila mmoja wetu kutoka katika maovu yetu, hiyo ni tofauti na kuokolewa ndani yake. Yaani unaepushwa kwa kafara aliyoitoa wapi?
Mbinguni.
Unakombolewa kwa kafara ya nini?
Ya msalabani.
Ya msalabani. Hizo zote ni mbili, lakini iliyo kuu ni ya wapi?
Ya mbinguni.
Ya mbinguni, kwa sababu hiyo ndio inatoa tiba kwa dhambi, na hiyo ndio wana utatu wameiondoa. Ndio maana nasema kuamini katika Utatu Mtakatifu maana yake unaondoa ufunguo wa nini? Wa maarifa, uwezo wa kushinda dhambi. Ndiyo maana sheria ya Mungu kwa dhahiri ni nakala ya tabia yake na inaitwa sheria ya upendo.
Amina.
Tena kutoka katika uvuvio tunasoma itaonekana kwamba utukufu unaong'aa katika uso wa Yesu ni utukufu wa upendo wa kujikana nafsi. Kwa nuru kutoka Kalvari itaonekana kwamba sheria ya upendo wa kujikana nafsi ndiyo sheria ya uzima duniani na mbinguni. The Desire of Ages ukurasa wa 19 ya pili. Bwana asifiwe. Hii sheria ya upendo wa kujikana nafsi, sheria ya upendo ndiyo sheria ya Mungu na tabia yake. Ahadi ya Mungu ya Roho wakati wa kuja nyakati za kuburudisha kwa kuweka kwake Bwana. Matendo 3:19. Ndio wakati wa kupokea mvua za masika, maana tumeahidiwa mvua za masika. Tunaona kanuni hizi zikiwekwa moyoni kwa kuandika sheria ya Mungu katika mioyo yetu, yaani tabia yake ambayo ni muhuri wake au jina lake likiandikwa moyoni, na hapo ahadi itakuwa imetimizwa kwamba sheria imeandikwa katika mioyo yetu. Kanuni zake zimehifadhiwa katika mioyo ya wanadamu.
Na hata kumbuka tena uovu wetu, kwa sababu tutaaksi tabia yake ya upendo. Hii itakuwa furaha kwetu kutenda, kwani ndiyo sheria yake mbinguni na duniani. Mungu asifiwe kwa hilo, kwani hii ni ahadi kwetu, mali yetu. Hebu mwombe Mungu hivi: Bwana, timiza ahadi yako katika moyo wangu na maishani mwangu, ili nikutukuze wewe tu.
Amina.
Ilikuwa ni kwa sababu ya upendo na kwa njia ya upendo wa kujitoa kafara ndipo tunapata wokovu kupitia zawadi isiyoelezeka ya Mungu. Mungu asifiwe kwa zawadi yake isiyoelezeka. Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wa Yesu, ni zawadi kuu ambayo haijawahi kutolewa. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga. Yakobo 1:17. Napenda kuhitimisha. Lakini kupitia nguvu ya kuzaliwa katika sura nyingine ya Kristo, Mungu akidhihirishwa katika mwili, nguvu ya Mungu inafunuliwa katika upole na uzuri. Kwa wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu. Kwa nguvu hii tunaweza kushinda silika zetu za uovu na hivyo kuboresha tabia zetu zisizo kamili kusudi mapenzi ya Mungu yaweze kutimizwa ndani yetu.
Amina.
Barua ya 79 ya Mei 7, 1963 kwa J. Baden na mkewe. The Upward Look, ukurasa 141. Kristo angekuwa amerejea katika hali yake ya kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Ubinadamu wa mwana wa Mungu ulitetemeka katika saa hiyo ya kujaribiwa. Hakuomba sasa kwa ajili ya mitume wake ili imani yao isitindike, lakini kwa ajili ya nafsi yake iliyojaribiwa inayolia. Muda wa kutisha ulikuwa umekuja, yaani muda ule uliokuwa wa kuamua hatima ya ulimwengu. Hatima ya mwanadamu ilitetemeka katika mzani. Kristo hata sasa angekataa kukinywa kikombe kilichokuwa cha mwanadamu mwenye hatia. Alikuwa bado hajachelewa. Angechukua nafasi ya kuachia hayo mambo, na kwa njia hiyo anasema kwamba tungeweza kushindwa. Anasema kwamba alikuwa bado hajachelewa. Tunaweza, anasema angefuta jasho la damu kutoka kwenye paji lake na kumwacha mwanadamu kuangamia katika uovu wake. Angesema, ngoja mkosaji apokee adhabu ya dhambi yake, nami nitarejea kwa Baba yangu. Je, mwana wa Mungu atakunywa kikombe kichungu cha kudhalilishwa na kilio? Je, mtu mwema atateseka kama matokeo ya laana ya dhambi ili kumwokoa mwenye hatia? Maneno yanashuka kwa kutetemeka kutoka katika midomo mikavu ya Yesu. Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. The Desire of Ages, ukurasa 690 aya ya 2. Nipende kuambia ukweli unaoleta juu ya kafara ya Kristo ni kujaribu kuwaonyesha kwamba ni jinsi gani hizi kafara mbili ya mbinguni na duniani zinaenda sambamba. Ukweli huu wana utatu hawataki kuusikia, maana wameshaona kwamba kutenda dhambi ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje, na Ellen White alituonya juu ya hayo. Vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni. Selected Messages Volume 1 kurasa 122. Na kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimony for the Church Volume 5 kurasa 136. Nimezileta hizi kweli zote ili muone kwamba Utatu Mtakatifu ni ukafiri, ni uchawi, ni ushetani, kwa sababu hakuna kushinda dhambi. Tunachotakiwa ni kuachilia mbali fundisho la mashetani na kuinua kafara ya Kristo.
Amina.
Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, kilicholeteza zogo yote, shida yote na watu kuwa kama makafiri, eh? Wachungaji wenyewe wako bora kuwepo nini? Utatu Mtakatifu ndio shina la mabaya.
Yote.
Yaani Yesu angekuwa anakawia kama miaka 30 hata rozari wangezivaa. Bei yake ni shilingi 5,000.
Kitabu kinaeleza historia ya kanisa la Adventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa lililoliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa siku ya Jumamosi, kwani hata Sabato haijui. Na hii inatokana na kwamba viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka. Yeye aliyejaa hukumu ya haki, eh? Haki ilikuwa ndani yake, bali sasa wauaji. Wakuu wako au viongozi wako, wachungaji wako ni rafiki za nani? Za wevi, yani Wakatoliki. Wanaofanya Wakatoliki bora hata wao kuliko wale wanaojiita eti kanisa la Masalio. Na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Mvua za masika ni nini? Mvua za masika ni kuishi bila kutenda dhambi. Haki ya Kristo inakufunika. Lazima ujue kafara ya Kristo.
Amina.
Ukishapokea mvua za masika ndio unaweza ukatoa kilio kikuu. Na lazima ufikie stage ambapo utakaa siku moja, siku mbili, wiki moja, wiki mbili, hata mwezi mzima, hata mwaka mzima bila kutenda dhambi. Yaani hiyo biashara ya shetani ya Utatu Mtakatifu eti tenda dhambi asubuhi, jioni ukumbuke kutubu, ni biashara mbaya sana na inaharibu uchumi mzima wa Kristo. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi nipigie simu saa yoyote na nitakuletea. Mwenyekiti wangu, naomba unisomee namba za simu, wasomee hao wanaotaka kuongea na mimi, hakuna shida.
Naam, kwa watakaotaka kupiga simu kwa hitaji lolote kama ikiwemo vitabu au vijitabu au vipeperushi au swali au nyongeza, namba za simu tumekuwekea hapo kwenye skrini yako. Namba ya kwanza ni 0758 438 735. Namba ya pili au ya Airtel ni 0789 164 774. Na namba ya tatu ambayo ni ya Tigo ni 0717 064 774.
Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10 mstari wa 7. Ninatoa wito, ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula cha kutosha. Ghala ni lipi? Ghala ni mahali unapofundishwa ukweli wa leo, present truth.
Amina.
Biblia na roho ya nabii zina kweli nyingi, lakini present truth ndiyo ya maana, yaani ukweli unaotuandaa kwa ajili ya kukutana na Mungu wetu, na huu unaohubiri ndio ukweli wa leo. Watu waache dhambi. Au watu wote wanaofundisha Utatu Mtakatifu, hilo sio ghala. Tungesema kwamba huko mnapeleka kwa wanyang'anyi tu, hata kupeleka zaka huko, leta huku tuhubiri ukweli, watu waache dhambi. Maana wakiacha dhambi ndio Mungu anakuja kukamilisha kusudi lake. Yaani Kristo anakuja mwenyewe, anakuja kutuchukua kama watu tuliokamilika, ila bado tuko duniani.
Amina.
Mwenyekiti, naomba unisomee jina la akaunti, namba ya akaunti pamoja na mitandao ya kipesa.
Naam, kama utahitaji kusapoti kazi ya Mungu iende kote ulimwenguni, basi namba ya akaunti ya CRDB ambayo unaweza ukatuma pesa yako ni 0150724374 700, na jina litakalotokea ni SDRR. Hapo utakuwa tayari umesapoti kazi ya Mungu ya ujumbe wa kilio kikuu. Lakini pia kama utatumia simu, M-Pesa ni 0758 438 735 na Airtel Money ni 0789 164 774. Tigo Pesa ni 0717 064 774. Ndugu mtazamaji, asante kwa kuwa nasi tangia mwanzo hadi mwisho wa somo hili namba 37. Nikukaribishe tena katika somo litakalokujia hivi punde la namba 38 ili tukaone pia nini kimeandaliwa huko na tunawezaje kujiandaa katika kuihama sayari dunia.
Nachotaka kusema tu ni kwamba ni hakika tunaihama sayari dunia. Kama hujaelewa, endelea kufuatilia vipindi hivi kila siku, lakini ni hakika Yesu anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Basi Dr. Paul nikukaribishe pia katika kipindi kinachokuja hivi punde. Tutaendelea tena kufundisha na kuelekeza watu ili waache dhambi, wajiandae na kumlaki Kristo anayekuja. Basi karibu pia tunapomalizia, tumalize kwa ombi.
Tupige magoti tuweze kuomba. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tumepiga magoti mbele yako saa hii ya jioni, tukiliitia jina lako takatifu. Amsha wana na binti zako ili waweze kuchunguza maandiko na kuulizana, je, haya mambo ndivyo yalivyo? Maana hatuna muda mrefu. Watu wanaanza kuweka bajeti hata ya miaka 20. Hatuna huo muda. Ujumbe huu kishaeleweka kila mahali. Sunday law haiko mbali, na nguvu nne za dunia malaika wanaozishikilia wataziachilia. Wamwagie Roho wako Mtakatifu wale walio tayari kujifunza, ili wakaweze kujifunza na kujua hizi kweli za milele. Katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tulionyeshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari Watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.